Ndugu zangu, kusupport William Ruto ni kama kusupport club ya Manchester United kule Uingereza. William Ruto ako na jina kama ya Manchester, ya kwamba mimi ni club kubwa, lakini matokeo ni duni. Ndivyo ilivyo Rais William Ruto. Rais William Ruto ako na jina ya rais, lakini jina hilo haifaidi Mkenya. Jina hilo haifaidi mwananchi ule aliyerauka asubuhi kuchagua Mheshimiwa William Ruto. Namna ndivyo ilivyo klabu kuu ya Uingereza, klabu ya Manchester United, the Red Devil. Jina nzito, lakini matokeo ni duni, matokeo ni mbofu. Ndio matokeo ya William Ruto. Hako na jina kubwa, His Excellency Commander in Chief, amri jeshi yote ya taifa la Kenya, lakini haina faida kwa Mkenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support. Mimi ndio kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Kaa hapa nikufunuliwe mengi yale ambayo inafanyika kwa kilingo ama ulingo wa kisiasa. Andamana pamoja nami hadi tamati. Ndugu zangu, nimejaribu kuangalia utendaji kazi ya William Ruto. William Ruto anaweza kuchukua ndege ya thamani milioni 79 kuenda Ethiopia. Yaani, najaribu kukaa chini, najaribu kuangalia ninafaidi nini. The same same Manchester United inanunua wachezaji ya bei ghali, milioni 100, milioni 70, lakini haifaidi kilabu. The same same William Ruto anatumia rasilimali zetu pasipo, lakini hatufaidi kama wananchi. Na hii nataka kuambia Mkenya, however, unasema kwamba Ruto two term, Ruto anarudi, Ruto 10 black. Unafaa kujiuliza, huyu Ruto ukiweka pande hii, uweke Ruto kwa mkono wako, kisha uambie Ruto, umekaa miaka 3, ni nini umefanya kama rais wetu? Haipo. Ndugu zangu, haipo, haipo na haitakuwepo. So nimekaa leo nikajaribu kuangalia jina ya Ruto, Ruto Excellency, Ruto President, Ruto Daktari, Ruto PhD holder, Ruto mtoto wa maskini, Ruto mtoto wa nobody, haifaidi Mkenya mahali popote. Ndio maana nasema kwamba jina la Ruto ni kama jina ya klabu ya Manchester United. Jina kubwa sana, jina nzito zaidi, lakini matokeo ni butu. Namna ndivyo ilivyo William Ruto. Ni rais, lakini matokeo ni kama matokeo ya Manchester United. Ndugu zangu, leo hii wanafunzi wanasungushwa, wazazi wanakosa namna wanao watasoma. Wazazi wa Kenya, wazazi wanao wanasungushwa hapa hapa kule kwa sababu pesa ya capitation education haipo, but pesa ya kununua miwani 160,000 ipo kwa William Ruto, but pesa ya kuchapisha kadi tu ya kuegeza magari na kualika watu katika kwenye ikulu zipo zaidi ya milioni 2.2 kila siku. Ndugu yangu, wakati tuko na shule ambalo hawajapokea capitation education, ya kwamba wanafanya verification ya mashule. Ndugu yangu, William Ruto sio rais. William Ruto ni mfanyabiashara. Na William Ruto anafanya biashara na maisha yetu kama Wakenya. Mkenya, William Ruto hakupendi. William Ruto hakujali. Aidha wewe ni Kalenjin, wewe ni Nandi, wewe ni Kipsigis, wewe ni Marakwet, wewe ni Tugen, William Ruto hakupendi.
Hata kama ni mtoto wenu kutoka Rift Valley, hakupendi. William Ruto anajipenda. Mheshimiwa Rais William Ruto hajawahi amini ya kwamba yeye ni rais wa Kenya, hajawahi amini. Kwa nini nasema ya kwamba William Ruto hajaamini ya kwamba yeye ni rais? Kwa sababu namna anatumia pesa zetu, hiyo ni ishara tosha na ishara tosha ambayo inasema ya kwamba Ruto hajaamini yeye ni rais. Ukiwa rais unakaa chini wakati uko peke yako, hutaki mtu ambaye anakushauri. Umekaa kwako, kila mtu amejiondoa, umetulia pale kwako, unajaribu kupiga ama unajaribu kupitia pitia ama kudurusu durusu zile ajenda zako uliahidi wananchi, ya kwamba mimi mtoto maskini aliyekuwa naenda shule mguu mtupu, sasa leo hii mimi ni rais. Niliahidi wananchi jambo lipi? Kisha unaanza kusema ya kwamba ninakosea hapa hapa, ninaenda sawa sawa. But since Ruto achaguliwe, ni kipindi baada ya kipindi, ni madhila baada ya madhila. Ni vibaya wakati mzazi ambalo aliahidiwa na Ruto ya kwamba shule itakuwa free. Ni vibaya wakati wanafunzi wanaondolewa shuleni kwa sababu karo ya shule, kwa sababu hatuwezi kaa na wanafunzi kwa shule wakati hawana chakula. Itabidi mzazi ndiye abebeshwe mzigo ya karo ya shule. But William Ruto akisimama kwenye jukwaa ama kwenye ulingo wa kisiasa anasema ya kwamba shule zetu ni free na itafadhiliwa na serikali lake, lakini fedha halipo, fedha halitumwi, fedha halihiji kwa wakati ambao ufaao. So tunauliza, huyu Ruto ni rais aina gani? Analifaidi nani William Ruto? Ndugu yangu, tembea hapa nje ndio utajua kwamba Wakenya wanatabika. Wakenya hawawezi kuchagua Ruto tena, kwa sababu kuna wengi ambao ni Wakenya ambao wanao wanamaliza form 4 hii mwaka ambao tulivyo. Hao ni Wakenya ambayo serikali ya Uhuru Kenyatta waliingia, wanao waliingia form 1 2021 shule, hao ndio wanamaliza shule mwaka huu. Lakini wanao waliingia shule form 1, form 2 kama serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa anafadhili elimu za wanao, lakini leo hii wanabebeshwa mzigo kwa sababu William Ruto ambayo ni mtoto wa nobody, ambayo ni muuzaji ya kuku, amekwama na fedha ya kufadhili elimu. So ukijaribu kupiga tarubini namna hela inatumika kwenye ofisi ya rais, inakuchekesha sana. Ukijaribu kupiga hesabu ya milioni 2.2 kila siku ambayo inatumika kiholela, kisha uweke milioni 17, hiyo ni pesa ya chai kwa siku, utajiuliza kwamba hii ni chai aina gani? So unafaa kujiuliza, unafaa kujiuliza wewe Mkenya, kwa sababu bajeti ya serikali ama bajeti ya ofisi ya rais inafanya mwaka moja. Baada ya mwaka inapitizwa tena bajeti mpya ya taifa la nchi. Ndugu yangu wa Kenya, ninarudia, William Ruto hana haja na maisha yako wewe mzazi. William Ruto hana haja na maisha yako wewe Mkenya. Elimu ya mwaka huu ama wanafunzi wamebaki na wiki 4 wafunge shule, lakini wanafunzi wanatolewa kwa madarasa, kwa mashule, kwa sababu hela haipo, hela haijatumwa na William Ruto. William Ruto bado anasema kwamba anafanya verification, ana verify ya kwamba hizi shule gushi ziko wapi. Lakini huyu ndio rais alipata kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inatuma pesa kwa mashule kwa wakati ifahao, na kuna watu ambao walikuwa wananung'unika. Why William Ruto? Kwa sababu fedha zenu ya elimu zimetolewa ikapelekwa mahali ambayo wao ndio wanataka. Hawana first priority ya kwa mwananchi. Health, education Ruto hana naye haja. Mkenya, uchaguzi wa haja mwaka 2027. Ni wewe mwenyewe ndio utumia akili yako, ila mwanasiasa sikubebe ukumbafu ama sikubebe ujinga ya kwamba yeye ni kabila lako. Twaumia sisi wote kwa sababu Ruto ni rais wetu. Ruto sio rais ya Kalenjin wala Turgen wala Kipsigis, lakini wote wananchi wa chini wanaumia. So unafaa kufikiria kwamba Ruto ni rais wangu ama Ruto ni rais ya Bwanyenye. Tafakari ya Babu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Kapa nitakufahamisha mengi ambayo inafanyika katika kwenye ulingo wa kisiasa. William Ruto Arap Kipchirchir, PhD holder, muuzaji wa kuku, the son of nobody, ndio ako kwa madaraka sasa. The nobody mwenzake anavurutwa chini na tumbo. Tafakari ya Babu. Like, comment, share.